Bwana kubwa ni swala la nchi ambapo kila mmoja tunafahamu sasa hivi anataka kufahamu kuhusiana na timu ya taifa. Tayari imekwisha tua Algeria na hii ni kwa ajili ya mchezo ambao tarehe 7 ni kesho.
Okay.
Kesho ndio Alhamis na mchezo unachezwa saa 4 kamili usiku.
Mm.
Mechi zote hizi zinapigwa saa 4 ili kuepusha swala zima la upangaji wa matokeo, unafahamu, kwa sababu sisi tunahitaji alama moja ama tatu, lakini pia Uganda pia vivyo hivyo anacheza dhidi ya Niger.
Mm.
Niger ambaye kwenye kundi letu, yani sio kwamba alikuwa anaonekana kama underdog.
Okay.
Yes, ni underdog, lakini sisi tunacheza na Giant ambaye ni Algeria ambaye tayari amekwisha fuzu katika hatua ambayo inafuata, nazungumzia kuelekea mbele, lakini sisi kwenye kundi letu tunatakiwa fuzu wawili, mmoja tayari bado, ambapo hiyo nafasi sasa ambayo inagombaniwa ni Tanzania na Uganda, na ni matokeo peke yake ya sare au ushindi ndio ambayo yatatupeleka katika hatua inayofuata.
Mm. Uh-huh.
Kikosi kimetua Algeria na muona pia mazoezi ya mwisho ambayo walikuwa wamefanya. Coach huenda ameshapata chochote kitu. Hatuwezi tukawatisha kwa sababu sisi wote ni wazalendo, na miongoni mwa kitu ambacho sisi tunakiombea kama Watanzania ni kuweza kuipata hii nafasi ya kufuzu AFCON.
Mm.
Yani tukiipata hii nafasi itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho sisi tutajivunia.
For real. Mm.
Tunafuzu kuelekea AFCON baada ya muda mrefu tena kupita. Kumbuka mara mwisho tunafuzu dhidi ya Uganda. Ukitazama Uganda hii tayari alikuwa amekwisha fuzu. Mchezo wa mwisho tulicheza Dar es Salaam pale kwa Mkapa.
Nakumbuka.
Sasa hivi tunahitaji tiketi hii ya kufuzu. Tupo ugenini.
Uh-huh.
Na tupo ugenini, tunacheza na nani? Tunacheza dhidi ya Algeria. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunahitaji kuungana, tunahitaji maombi, tukuombeana ili timu iweze kufanya vizuri.
Mm.
Lakini pia jana nimemsikia naibu waziri Hamisi Mwinjuma, yeye alisema masuala yalikuwa mengi, kwa nini sasa hivi hamasa hazijawa kubwa sana? Yaani hamasa za kuhamasisha timu ya taifa wakati ambapo inacheza.
Alafu kweli.
Sidhani kama tungecheza Dar es Salaam hamasa zingekuwa hivi. Mechi iko mbali sana. Nazungumzia mbali.
Kwa hiyo mechi ikiwa mbali, Mina, it's hard kuendelea na masuala ya kuhamasisha.
Nope.
Sinaweza hata fungu likatolewa pale labda.
Fungu lipo endapo timu itafuzu kuelekea AFCON.
Okay. Mm.
Na fungu lenyewe limetolewa na raia namba 1. Viongozi wao wameshafanya kazi yao kuhakikisha kikosi kimesafiri mapema. Walihitaji kutua kwanza pale Tunisia waweze kupata at least kambi kidogo, wazoeane kidogo.
Mm.
Yes, si kana kwamba hawajuani, no, yeye wanahitaji tu ule muda wa kuwa pamoja kabla ya kuelekea katika mchezo wenyewe wa kesho.